Kaka, kuna msanii mmoja maarufu sitomtaja, alishamfuataga mke wangu Mama Lolo DM Instagram, mkubwa, akamwambia wewe huwezi kutoboa na wewe mwanamtu, nipe mimi utupu wako. Miaka hiyo kaka, na ni msanii mwenzangu na ni mkubwa. Achana na hivyo tu, watu, wananchi tu, matusi. Unajua mimi ukiingia kwenye Instagram yangu mimi huwaga sifuti. Mimi mtu atukane tusi la rangi aina gani, la papo la kijani, huwaga sifuti. Na muachaga yule mtu ajifunze kutokana na watu ambao wanaishi kwa pamoja. Kwa hiyo kwa namna ambavyo nilikuwa nikitukanwa, nikiangalia wale watoto wangu ni watoto wangu na watu wanaongea mengi, najisiaga huruma sana. Nasemaga basi sasa watoto wangu ngoja mle bata mjue kwamba mna baba really, baba ambaye ni baba, huyu ndiye baba kweli, baba yenu kweli, na ana haso kuwatafutia maisha. Kiukweli nisikufiche, mimi watoto wangu watakula bata tu, labda niondoke hapa duniani. Watoto wangu Lolo, Levini, Liani, wametoboa.
Nzuri. Huyo msanii bado yupo na anaonaje mkiwa bado mko pamoja na mna maendeleo?
Yupo lakini hatujawahi kuwasiliana. Yaani sio mwanangu, yani sio mtu, lakini tulishakutana mara kibao, tunamwangaliaga tunamwacha tu, lakini unamuona kabisa kwamba huyu aliwaza nini na anaona kitu gani.
Hoja kumwambiaga.
Na wala siwezi kumwambia.
Ni ana rap ama anaimba?
Wanaimba, ni mwimbaji mzuri sana, mkubwa tu. Wengi Mama Lolo ingekuwa ni mtu mimi ule wa mitandao sijui tu kutoa si vitu gani? Ni wengi sana kiongozi. Ni wengi sana wauni.
DM.
Wauni mtaani sio kuna wana wanaendaga wanapigaga gym, wanatuma kifua sio wanatunisha. Mama Lolo nao wengi sana hao.